Kutana na HOYCETEMU katika Tanzania yetu, kwa jamii yetu, mahali popote na kwa mtu yeyote. Hii ni katika kuwapa faraja wanaostahili faraja, kuwaonyesha upendo.
My name is Hoyce, as I said, a TV host for a show called Tanzania Yetu on ITV in Tanzania. Basically, we are here with one of your patients called Benny, and you had a contact with her on basically June 14, 2020. The email you wrote to him that your hospital in Mumbai will be able to treat him. I'm looking forward to speak to you to understand exactly the costs and what else is required before his travel, because we are trying to fundraise the money for Mr. Benny for him to come to India for treatment. This is the patient that had an accident, a motorbike accident on 2018, and I believe that you are still in touch. So if you get this message, let me know if we can talk over the phone so we can be able to inform our audience in Tanzania to be in a better position to fundraise funds for Ben. Thank you very much and look forward to hear from you. Mabibi na mabwana, karibuni katika kipindi cha Tanzania Yetu, na mliosikia basi ni sauti yangu nikizungumza na daktari aliyeko Mumbai nchini India, ambapo aliwasiliana na Bwana Beni, Mtanzania mwenzetu, ndugu yetu, kaka yetu, ambaye tumekuja kuzungumza naye katika eneo hili. Wanasema ni mpaka kati ya Bunju na Mabwepande. Kwa hiyo nyuma huku tunaendelea kupanda juu ndio Mabwepande, lakini tumetokea Bunju na hapa ndio mpakani. Nimekuja kuzungumza na Mtanzania mwenzetu, atatuambia hali halisi kilichompelekea kupata ajali hii. Naitwa HOYCETEMU, niko naye Wadhi Jumbe. Usiondoke, kipindi ni Tanzania Yetu.
Kutana na HOYCETEMU katika Tanzania yetu.
Ujitambulishe, unaitwa nani na katika eneo hili mpakani mwa Bunju na Mabwepande umeishi kwa muda gani?
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Ben Johnson Kinyamagoha. Nimehamia hapa mpakani tangu mwaka 2008. Nimeishi hapa nikiwa nafanya kazi zangu za ufundi ujenzi kwenye mambo ya finishing na ujenzi wa nyumba kama kawaida. Baadaye nilipokuwa naendelea na hizo shughuli, nimekuwa na leseni ya udereva. Nikawa nimeajiriwa magari madogo.
Leseni ya udereva wa
Baadaye nikaja kuajiriwa na dada mmoja, yeye alikuwa anaanza shughuli zake za kuanzisha kampuni. Kwa hiyo akawa ameniajiri kampuni ya usagaji sembe.
Kampuni ya nini?
Akawa ameniajiri shambani kwake Bagamoyo. So akawa amenitafutia usafiri wa pikipiki, nikawa naenda na kurudi kule site.
Usafiri gani?
Tukawa na ujenzi wa godown la kukusanyia mazao. Sasa siku ya tarehe 2 Januari niliambiwa niende mara moja niwahi kurudi, kwa sababu ilitakiwa nikafuatilie mazao Kiteto Arusha siku inayofuata. Wakati narudi nimepita Ruvu pale darajani, nilipoteza fahamu.
Ruvu darajani.
Bagamoyo. Nilipoteza fahamu na nimekuja tu kushtuka hiyo niko hospitali. Sikujua kilichotokea.
Ulipata ajali Ruvu darajani?
Ndiyo, pale pale Baada ya Ruvu darajani, mzani wa magari pale, ndio pale ndipo wakati natoka Bagamoyo narudi nyumbani, ilikuwa saa 6 mchana.
Ukiwa unatoka Bagamoyo sasa, unakumbuka nini kilitokea wakati unapata ile ajali?
Sikuona chochote kwa kweli, sikushuhudia chochote,
Na ukumbuki kwamba uligongwa, uligonga,
yani sielewi chochote.
ulikuwa unaumwa, ulikuwa mzima kabisa?
Nilikuwa mzima kabisa, ila yani kutoka pale jinsi fahamu zilivyopotea sikuelewa. Nimekuja kushtuka siku ya 12 niko Muhimbili hospitali. Na wakati baada ya kukimbizwa Muhimbili niambiwa nilipoteza fahamu kwa muda wa siku hizo 11. Siku ya 12 ndio fahamu zinanirudia, nashangaa niko Muhimbili. Na wakati nimelala nilikuwa siwezi kufanya chochote, hata kufanya hivi vidole nilikuwa siwezi. Kwa hiyo nililala kimya tu. Sasa wakati wa kulala, kwa sababu nimelala muda mwingi, ile miezi miwili kasoro, ndo nilitoka vidonda. Utakuta hata kwenye visigino mpaka humu naona makovu haya. Nikawa nimetoka vidonda
Hii ni ya kulala, ni ya ajali?
kulala.
Saa ingine unakuwa unakulaza kwa tumbo.
Nilikuwa nalala kwa tumbo. Sasa wakati nimelala ndio hizi zikawa zinatokea na miguuni vile vile. Lakini baada ya ile miezi miwili kasoro ndo nikafanyiwa operation ya kwanza. Wakasema walikuta mifupa imeanza kuunga, wakaturuhusu, tumerudi. Tumefika hapa nyumbani, baada ya siku 7 nyuzi zikakatika za uti wa mgongo.
Kabla tujaendelea kwenye nyuzi zikakatika, tukumbushe ripoti ya madaktari Muhimbili ilisema umeumia wapi, na ripoti ya ajali ya Pugu ilisema ajali ilitokeaje?
Ndio. Ajali ni kwamba askari waliokuwa, kwa sababu pale nilipopatia ajali kuna mzani wa magari, kuna beria ya maliasili, lakini kuna checkpoint ya trafiki. Kwa hiyo walionisaidia kunipeleka hospitali ni trafiki. Ila taarifa walioitoa ni kwamba wanasema kuna mtu alinigonga mwenye lori ya.
Lori.
Lakini sasa baadaye kulikuwa na mkanganyiko wa taarifa, kwa sababu ikaonekana tena kuna gari ndogo ilikuwa inatokea upande wa kulia kwangu kwenye ile ile beli ya maliasili, wanasema ilinisababishia ajali. Sasa hatukuelewa kipi ni kipi. Kwa hiyo kwa sababu na sisi tukawa tena na mimi ndo nimelala, hamna ambaye
Kwa hiyo hakuna wa lori, hakuna wa gari ndogo aliyekuja hospitali au aliyeweza kukuona hadi leo hii.
hakuna gari dogo. Hakuna.
Hakuna malipo yote uliopewa, kwa sababu sio wewe uliosababisha ajali, wewe uligongwa. Ndio ripoti za polisi zote mbili hizo, si ndio?
Hakuna. Ndio, ndio.
Lakini hao wawili, kati ya hao wawili, either wa gari ndogo ama wa lori, hawajawahi kujitokeza.
Hayuko hajawahi.
Hakuna fidia yote uliolipwa.
Sijawahi.
Twende hospitali. Daktari hospitali Muhimbili wanasema ajali uliumia wapi?
Nilipofika hospitalini ikabidi tufanye MRI kabla ya operation. Kwa hiyo wanasema nilivunjika mbavu 3 na uti wa mgongo ambayo spinal cord ilikatika kabisa. Kwa hiyo baada ya ile kunilaza na kuona mambo ya pressure na nini yamekaa vizuri nafaa kwa ajili ya operesheni, ndo wakaniingiza kwenye operesheni baada ya ile miezi miwili kasoro. Fanyiwa operesheni ndo nikakutwa kwamba mifupa baada ya kulala muda mrefu imeanza kuunga. Kwa hiyo wakashona. Waliposhona ndio baada ya siku 6 wakaniruhusu, lakini kabla ya kuniruhusu wakashauri niwe na wheelchair.
Na wheelchair.
Ndio.
Walikupatia wheelchair.
Ndugu sasa walibidi wapitishe mchango, ndugu wakanunua 750,000. Ndio tukarudi nyumbani. Baada ya siku 7 nyuzi zikawa zimekatika zimeachia. Tumerudi hospitalini, wakasema hawezi kushona kidonda ambacho kimepitisha siku 7. Wakafumua zote, uti wa mgongo ukawa umebaki nje, mifupa ile uko wazi.
Uko wazi.
Kwa hiyo nimeendelea kufanya dressing ya kufungia vidonda kwa kutumia asali, kwa sababu alishauri Nitumie asali na meza dawa nyingi sana ili kupunguza kiasi cha dawa mwilini na pengine sije nikasababisha kufeli kwa figo. Nimeendelea kudress. Baada ya miezi 7 mbele, operation, kidonda cha operation kikawa kimefunga sasa, imebaki tu kovu ndo linapona taratibu. Yaani ile nyama ilivyokuwa mifupa imepotea.
Unajisikiaje sasa hivi kuanzia 2018 matibabu na hadi leo hii uko hapa? Tofauti yake kabla na sasa?
Kwa sababu baada ya kupata ajali nilikuwa nimepoteza kabisa na mikono haiwezi kufanya chochote wala shingo kugeuka. Namshukuru Mungu kwa sasa nikakuta siku moja mkono mmoja unainuka na mwingine hivyo, nikaja nikawa napata nguvu taratibu, pengine hata kuinua kikombe tupu. Mwisho wa siku nikajikuta hata mkono huu naweza nikatumia kula. Kwa hiyo maendeleo ni mazuri, ila kutoka hapa kuja hivi, tangu nilipopoteza mawasiliano siwezi kufanya chochote. Nashukuru wanaonihudumia, ndio kama naona nina mfuko hapa kwa ajili ya haja ndogo, lakini pia kuna wakati unaweza ukakaa unakuta umejisaidia, mke wangu ndio ananisaidia.
Unakuwa haujui chochote kwa sababu umepoteza mawasiliano. Kwa hiyo umesema kuanzia kifuani.
Ndio kuanzia hapo, sababu nilivunjika maeneo.
Na daktari wanasemaje kwamba ni kitu ambacho kitakwenda taratibu utapona ama inahitaji matibabu mengine zaidi?
Ni kwamba nilikuwa naendelea kumeza hizo dawa wanaita za Neuroton, ya ambazo wanasema huwa zinasaidia kupona kwa huo mshipa wa katikati ili kurudisha mawasiliano.
Neuroton.
Lakini sasa kutokana na muda ambao nimekaa na maendeleo yake, wanaona improvement ni kidogo. Kwa hiyo wameshauri kwamba kama naweza kupata tiba nje, basi niweze kwenda
Mpenzi mtazamaji, niruhusu sasa nikusomee kwa kifupi kabisa ripoti kutoka MOI Muhimbili Orthopedic Institute Dar es Salaam iliyoandikwa tarehe 6 Julai 2020, na aliyetoa ripoti hii ni Dr. Zehrabanu Z Hussein, Specialist Orthopedic and Spine Surgeon. Ben Kinyamagoha ni Medical Progress Report. Kwa hiyo walitoa hii ripoti kwa ajili gani?
ya kuituma India.
Kwa India. Wanasema ni mwanaume mwaka 1983.
Yeah.
Kijana mdogo kabisa.
Ndio.
Namba yake hiyo hiyo hiyo. Anasema patient ambaye ametajwa hapo juu alipata ajali ya pikipiki tarehe 2 mwezi wa kwanza 2018. Imeandikwa kwa Kiingereza mpenzi mtazamaji, kwa hiyo nakwenda kwa kifupi kabisa. Alipata ajali 2018 akaumia katika uti wa mgongo na kichwa.
Ndio, kichwa hiyo naona nani tu, lakini
Na historia inaonyesha kwamba alipoteza fahamu na akawa anatoka damu mdomoni.
ndio.
Mgonjwa huyu amekuja katika hospitali yetu tarehe 3 mwezi wa kwanza 2018 na akafanyiwa vipimo na wakagundua kwamba unaweza kupata nini sensation, unasikia yani umepoteza nini kuanzia hapa mpaka miguuni, lakini huku juu una uwezo wa kupata hiyo nita sensation.
Ya hisia mpaka miguuni.
Mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa unanisikia nikizungumza kwenye simu, nilikuwa naacha ujumbe kupitia WhatsApp kwa daktari ambaye alituma hii ripoti baada ya kutumiwa hii barua sasa niliyoisoma, na wakarudi.
Tutakuwa nje ya hospitali.
Hii ni hospitali ama ni center inaitwa Neurogen Brain and Spine Institute, Center for Cell Therapy and Neuro Rehabilitation. Wakawa wamemwandikia, wamemwambia package siku 7 ya kumfanyia hiyo stem cell. Mpenzi mtazamaji, kiasi cha pesa ambacho tumesikia ni dola 12,000. Kwa hiyo tunaongelea milioni 25 ya matibabu. Lakini kuna nauli ambayo tunasema ticket hiyo na mtu anayekwenda naye.
Ndio.
Tunataka tufike milioni 30. Tumuombee milioni 30 siku ya leo, ambapo aende akaanze matibabu yake. Lakini kwenye suala la mazoezi nini, kuna ma specialist ambao Tanzania wapo wanaweza wakapata maelekezo kutoka kule na wakaweza kufanya mazoezi hapa kupunguza gharama.
Ndio.
Na hapo unaishi ni kwako?
Hapana, hapa naishi kwa mtu, ni nyumba ya mtu amejenga, ila nilikuja kama mlinzi kumwangalizia eneo lake. Kwa hiyo nimeendelea kukaa, ilikuwa nimehamia kabla hata hiyo roof hiyo nani ya juu haijajengwa. Kwa hiyo tumesimamia, tumeendelea kumwangalizia hapa mpaka sasa hivi.
Mpenzi mtazamaji, huyu ni Mtanzania mwenzetu Beni, mmemsikia, alipata ajali, alikuwa anaenda kutafuta chochote kile, na ajali ile iliyopelekea leo hii yeye kukaa hapa. Ni fundi mjenzi anasema, lakini leo hii hawezi kufanya chochote kwa sababu amepata ajali na viungo vyake vingi vimeumia, lakini amepewa matumaini na hospitali ya taifa ya Muhimbili kama nilivyosoma ripoti ile.